Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunazungumza mimi na wewe. Lakini leo nitazungumza jambo moja zuri sana ambalo huenda umewahi kulisikia au hujawahi kulisikia, lakini sio vibaya mimi nikaweza kukuelekeza ili angalau uweze kujua namna gani inaweza ikawa. Jambo hili ninalozungumza au neno ninalozungumza siku hii ya leo ni neno hapana. Hapana ni neno ambalo limekuwa likitumika katika mazingira tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakitumia neno hapana katika maisha ya kila siku kwa maana ya kukataa au kukana au kukanusha kuhusiana na jambo fulani. Sasa neno hapana nitalizungumza leo katika mazingira ya kuweka mambo sawa. Kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakipewa majukumu wanayakubali, kumbe wangeweza kusema hapana, mambo yangeweza kukaa vizuri zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Mtu anaweza akakubali jukumu, lakini jukumu hilo alilolikubali akashindwa kulitimiza kwa namna moja ama nyingine, akashindwa kabisa kutimiza kwa sababu ya kukosa muda, kukosa utaalamu au kukosa nyenzo ambazo zingeweza kusaidia jambo hilo kuweza kufanyika. Hivyo basi anajikuta anasema ndiyo, ndiyo, ndiyo. Matokeo yake watu wamekuwa wengi wa kutoa ahadi. Mtu anatoa ahadi ambazo hata hawezi kuzikamilisha au hawezi kuzitimiza kwa sababu tu anaona aibu kusema neno hapana. Sikiliza nikwambie, neno hapana ni neno la kiungwana ambalo linaonyesha kwamba jambo hili huliwezi, na ni bora useme hapana, lakini katika utekelezaji wako jambo hilo ukaliweza, kuliko kusema ndiyo halafu jambo hilo likakushinda. Ninamaanisha hivi, inawezekana mtu amekuomba msaada fulani, wewe ukamwambia ndiyo nitakusaidia, mathalan njoo kesho nitakupa kitu fulani unachokitaka. Mtu anajenga matumaini kwamba hili jambo hili nitasaidiwa, anabwaga moyo wake akiamini kwamba ule msaada ataweza kuupata. Matokeo yake anapokujia kwa mara nyingine, unamwambia hujaweza kufanikiwa, kitu ambacho kinamhuzunisha huyo ambao ulimpa ahadi. Nataka kusema kwamba unaposema hapana, kwamba jambo hili mimi siliwezi, au nitajitahidi kutafuta ufumbuzi, kama nitafanikiwa nitakupatia, au nikikosa kufanikiwa nitakujulisha pia. Ukiweza kufanya hivyo itakuwa jambo la kheri sana kulikoni useme ndio nitatimiza alafu usitimize. Kwa hiyo ni muungwana tu ambaye ana uwezo wa kusema hapana, lakini ukijiona unasema ndio kila jambo, wakati mwingine itakuletea madhara. Utajenga hali ya kwamba wewe una uwezo wa kufanya kila kitu, jambo ambalo sio kweli. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa maana yake kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya vitu vingine na vitu vingine hawezi. Lakini hata pale utakapojiona kwamba jambo hili una uwezo kufanya, ni vizuri kumtanguliza Mungu, kwa maana ya kusema kwamba jambo hili nitaweza kulifanya ndiyo akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema akipenda Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna mazingira ambayo wewe unataka kufanya jambo hili, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake, naye anataka kufanya jambo jingine. Hivyo basi ninakusihi sana, linapotokea jambo ambalo unahisi kabisa hili uliwezi, basi hakikisha unasema hapana. Neno hapana litakusaidia wewe, kwa maana kwamba utakuwa ndani ya wigo sahihi au wigo ambao uko salama, ambao utakusaidia usipate lawama kutoka kwa watu wengine, kwa sababu hakuna mtu atakaye kulaumu. Kila mtu atajua jambo hili huyu mtu alisema hapana. Kulikoni ukubali kila kitu afu hatimaye jambo hilo lije kukudhalilisha, lije kukufedhehesha kwamba ni mtu ambaye huchungi ahadi. Hivyo basi tushikilie au tupende kutumia neno hapana pale tunapoona jambo fulani hatuliwezi. Tuache kusema ndio katika kila jambo, hata katika mambo ambayo hatuyawezi, kwa kutaka sifa au kwa kutaka kujionesha, sio kitu kizuri hata kidogo. Sema hapana, ubaki salama. Asante sana, wakati mwema.